Kwa ujio wake nimefurahi kwanza kwa sababu ni mara chache sana kuona kamanda anafika kwenye maeneo haya. Wamekuwa wengi lakini ni mara chache sana. Sasa ujio wake umetusaidia kuwahamasisha hata wale wahalifu ambao walikuwa wanategemea kipindi hiki cha sikukuu labda wataweka makao huku, kuogopa kukwea huko kwa sababu wanajua kumekuwa kwa moto, kwa sababu wameona ujio wa kamanda hapa, amejua madhaifu yaliyoko hapa. Kwa hiyo hata kama ni kuongeza nguvu ataongeza nguvu hapa. Kwa hiyo nimefurahi, na mimi kama polisi jamii, kamanda wa polisi jamii mtaa huu, nimefurahi kwa sababu nimeona amekuja kuamsha kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa kamanda polisi jamii wakati tukiwa uongozi. Uongozi ulivyoisha, polisi jamii ikasimama. Kwa hiyo ujio wake, kwa sababu imeingia na serikali nyingine, sasa naona watajitahidi kuweza kuamsha vile vikundi vitusaidie, si tu kwa wale ambao ni wahalifu, hata wale ambao ni wadokozi wa mchana. Kwa hiyo wakijua huu mtaa una polisi jamii, hawataweza kushiriki kwenye vitendo, kwa sababu ilikuwa ni moja kwa moja kila nyumba anayekaa kuna askari. Kwa hiyo ni ngumu kufanya uhalifu. Wito wangu hasa kwa mtaa wangu ni kuweza kushirikiana kwa pamoja, wananchi tuwe bega kwa bega kwa ajili ya kuzuia uhalifu. Maana uhalifu tukiacha kusema kuwa huu uhalifu unafanyika kwa fulani, utaenda mbali zaidi, utamfikia. Lakini tuwe wawazi kuona kuwa kama ni mhalifu, ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, ni kutoa taarifa, kwa sababu ya kwanza utamsaidia asichome moto, alafu pili utaweka mtaa katika hali ya ustaarabu, kwa sababu kama tunaweza tukasema ni mtoto wa mjomba nikasema ni mwizi, basi itakuwa ni funzo kwa wengine kusema hawezi kumficha kwa sababu atasaidiwa. Ukisema kuwa ni mwizi atasaidiwa, lakini usiposema watamchoma moto.
Jina naitwa Lucy Ngoma, ni mkazi wa hapa hapa Kikuyu. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wa RPC, tumeelewa mengi na yatafanyiwa kazi, maana Kikuyu sio Kikuyu, ni mtaa ambao sio vibaka wamejaa, majambazi wamejaa, wamama wanaporwa, watoto ndio hivyo tena, bangi zipo. Ni kuwaelimisha tu. Mimi kwanza kama ni kiongozi, ni mjumbe wa serikali za mitaa, tutalifanyia kazi. Maadili kwa watoto tutayafanya, tutawakusanya na mwenyekiti wetu, tutawakalisha, tutawapa maadili mazuri. Sasa wasipofata itakuwa jukumu la serikali nyingine. Sisi kama viongozi tutalifuatilia sana ili kwa kweli mtaa wa Kikuyu sio mtaa, ni mtaa mchafu. Sasa watakapo kama huko Chang'ombe wanavyosema kumekuwa kuzuri, wanakuja huku Kikuyu. Huku si kuna wenyeji, ni vijana ni wengi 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 wengi, sura hazieleweki. Maana watoto wetu wa hapa tunawajua, mkikutana na sura ngeni inabidi uitilie wasiwasi.